Kuna kitu inaitwa mapenzi. Mi mapenzi yenye naamini tu hii dunia ni ya babangu na mamangu. Unajua si kwetu baba walikuwa ni wale watu matajiri. Walikuwa babangu kwao babake alikuwa anafanya kwa reli. So walikuwa matajiri, walikuwa na baiskeli kama tano hivi. Walikuwa matajiri. So na mamangu naye alikuwa maid anawafanyia kazi, alikuwa maid wao. Imagine mzee aliacha utajiri akapenda mamangu na alikuwa maid wao. Hiyo ndio ilikuwa mapenzi ya ukweli. Acha na wengine wanajifanya fanya hivi. Ile ndio ilikuwa mapenzi ya ukweli. Baba alipenda mama na mama alikuwa maid wao. Na wakaoana. Wakazaa mtoto nikafanana babangu. Niko na kichwa kama babangu. Sababu ya ile mapenzi. Lakini sasa chenye kinafanya naona wanawake nao sijui wako na wivu ama nini. Mimi naambianga mama pia atuletee kwa maid. Hajawahi. Nikimwambia mama ananipiga kofi anasema eti unataka kuwa kama babako. So sijui babako alifanya makosa kumuoa ama hataki mimi nivyo nifanye vile babako alifanya. Hiyo kitu kipata nashindwa nikielewa kabisa, sijaelewa. Mamangu pia hataki nasi tuoe kwa maid vile baba alioa maid. Hiyo ndio mapenzi nilikuwa nakuanga na nimeamini kabisa. Siku hizi wasichana wa siku hizi ukimleta eti sasa tunataka kuoa, especially wenye wanakutana na msichana leo, kesho ashaoa. Msichana anaingia kwa nyumba, anajua kila kitu. Wewe unamwambia story ya Manchester, ashajua mambo ya Cristiano Ronaldo. Huyo sio mwanamke. Ndiye anafika hivi. Mwanamke tu mzuri akifika kwa boma, hata kitu cha kwanza nitakana akusaidie kwa kazi ama akuulize uko na CT. Lakini anakuambia nasikia njaa. Unasikia njaa kwa mimi ni papako. Sio ni papako akupikie. Mimi siwezi pesa zangu ninapea mwanamke. Kwani ama nikinunua kitu kama ukali, tupike tukule wote. Yeah. Ikifika wakati wa sex, we celebrate wote. Si tu wakati mimi napambana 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 pesa napambana pesa, alafu ikifika kwa sex wewe ndio unanipea condition, ndio naanza alafu unaniambia stop it, stop it, stop it. Alafu kitu kingine yenye inaniudhi tu kabisa. Inaniudhi kabisa. Kuna ndio wasichana wengine. Sijui wanaendanga monthly period kila wakati. Wakati umemuita siku anafikanga ndiye anakuambia kwa monthly. Siku anafika ndiye anakuambia kwa monthly.